Yesu asifiwe, wapendwa watizamaji wa chaneli yetu ya Injili nje ya Kuta za Kanisa. Leo ni siku nyingine na ni mwaka mwingine mpya ambao Mungu ametupa mwaka huu 2022 kuweza kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika huduma yetu tumezungumza kabisa kwamba tunasimamia maandiko ya kutoka kitabu cha Mathayo, Injili ya Mathayo na Injili kama ilivyoandikwa na Marko. Kwa hiyo ukitafuta Injili ya Mathayo unaipata katika ile sura ya 28, ukisoma ile aya zote ambazo ziko pale, ama ukisoma kitabu cha Marko 16, ina maana sura ya 16 au mlango wa 16 aya ya 15 na kuendelea, kwamba ipo kazi na kusudi ya Mungu katika maisha yetu, lakini zaidi ya yote ni kuihubiri Injili, kuwapelekea watu wengine neno la Mungu, ambako tunaamini kabisa kwamba kwa namna moja au nyingine neno hilo halijafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana huduma yetu tunaita Injili nje ya Kuta za Kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mahali hapa utapata walimu wengi pia, walimu wanaofundisha masomo mengi mengi mengi. Kwa mfano mchungaji Diana, yuko mchungaji Mangapi, Mtume Paulo, lakini yupo kuhani afundishaye Sefania Mafulo ambaye anafundisha mambo mengi kabisa. Na katika channel yetu tunataka kujibu maswali ambayo yanaleta changamoto sana kwa wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba asili ya mwanadamu ni ipi, lakini Biblia ni kitu gani? Lakini Biblia imeandikwa na kina nani, ikoje, na ni kwa nini tunakubali kwamba ni Biblia peke yake na sio vitabu vingine. Lakini pia tunaleta maswali magumu, maswali ambayo yanawatenga wana wa Mungu, aidha kuwa Jumamosi ama Jumapili, ubatizo wa maji mengi ama machache, habari ya Roho Mtakatifu na habari ya wokovu. Tuna kiu ya kuona kabisa kwamba watu hawa wanasaidiwa kuweza kukaa pamoja na kulielewa neno la Mungu pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano mahali fulani kuhani afundishaye alishafundisha andiko moja ambalo yamkini nilipata mambo ya kujifunza. Unaposoma Biblia katika kitabu kile cha Zaburi, nitaleta Zaburi ya ngapi mahali hapo, lakini inazungumzia moja, habari ya pamoja. Kama utakuwa ni msomaji mzuri basi utakuwa unaelewa. Lakini mbili, inazungumzia habari ya umoja. Manake ni lazima pawepo na watu pamoja, lakini katika hao ni lazima umoja uwepo kati yao. Na unaposhughulika na mambo haya mawili, then mambo mengine sasa yanaongezeka katika maisha yetu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna masomo mengi ambayo tutaanza kuyafundisha mwaka huu. Tumeanza kugusia habari za Biblia. Tutafundisha Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Lakini zaidi ya yote tunataka kufundisha habari za mwanamme shujaa ambazo mwalimu Sefania kuhani huyu afundishaye ameanza kuzigusa. Kuna mafundisho ya hovyo na ya ajabu sana, lakini mafundisho mengine ni katika kusema watu wengi wanafundisha, na sasa hivi kuna wimbi kubwa limeinuka la kwamba mwanamme sio kichwa cha nyumba au cha familia. Wafundishaji wengi wanainuka na kuona kwamba labda wanawake sasa wana kazi ya kuchukua jukumu hilo kuwa vichwa vya familia. Lakini sisi tunahitaji kuyasoma maandiko na kuyachakata maandiko, alafu tuweze kutoa vitu ambavyo ni sahihi kwa watu ambao wanatusikia na kutusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakukaribisha kama wewe pia ni mfundishaji, ni mwalimu, ni mwinjilishaji, ni mtume, ni nabii, kwa namna yoyote ile, ambapo tunaamini kabisa nyumbani mwa Bwana viko vyombo vyenye thamani na visivyo na thamani, lakini vyote unapokuwa ndani ya nyumba ya Mungu wewe ni wa thamani. Mungu akubariki sana. Leo tumepata fursa ya kutembelea kisiwa cha Ukerewe. Kwangu mimi imekuwa ni jambo kubwa sana. Nimeona mambo mengi sana na namna Mungu alivyotengeneza vitu vyake kwa ustadi wake. Basi nikushukuru na tuendelee kuwa pamoja. Namba yangu ya simu ni 0784 66 22 10. Unapotaka kutupigia, tupigie. Kama una somo la kufundisha, ufundishe ili watu wengine waweze kulisikia neno la Mungu kule waliko na wakabadilishwe. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu aliye hai, ninaamini kabisa mafundisho haya yatakubadilisha na kukutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen.